Leo kulikuwa kuna taarifa ya kukamatwa kwa mwanasiasa mkongwe hapa nchini Wilbrod Slaa mwenye umri wa miaka 76, ambapo inasemekana kwamba alikamatwa siku ya jana na jeshi la polisi akiwa nyumbani kwake. Sababu ilikuwa haijatajwa bado. Sasa unaambiwa kwamba siku ya hii leo muda huu ambao tunazungumza amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu shtaka moja la kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X, zamani kama Twitter. Dr. Slaa amefikishwa mahakamani hapo leo Januari 10 mwaka 2025 na kusomewa kesi ya jinai namba 993 ya mwaka 2025 mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki. Mapema leo kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alithibitisha kumshikilia Dr. Slaa. Daktari yupo, tuko naye na tumekuwa na mahojiano naye kwa baadhi ya mambo na yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaiangalia mifumo ya kisheria inatueleza nini cha kufanya na taarifa kamili zitatolewa baadaye, alisema kamanda huyo. Sasa taarifa ya kukamatwa kwa Dr. Slaa imesambaa kupitia mitandao ya kijamii ikisikika sauti ya mwanasiasa huyo akizungumza kuhusu kukamatwa na jeshi la polisi na kwamba anapelekwa kituo cha polisi cha Mbweni, Dar es Salaam. Sasa unaambiwa amefikishwa mahakamani na kusomewa shitaka hilo hapo la kusambaza taarifa za uongo. Nini maoni yako kufuatia taarifa hii hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.